Mimi nilikuwa kwanza, tambua hapo naongea na balozi wa taasisi. Mimi nilikuwa balozi wa taasisi wa Kizimkazi na mimi ndio niloidumisha na kuipaisha, kuitangaza, kuijulisha, kuambia kama huu utamaduni wetu uko hivi uko hivi, na ili jina msilichukulie labda mtu alilitaja.
Kuitangaza.
Ndio limezaliwa, yani ndio limezaliwa Zanzibar nyumbani kwetu, alikozaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Kabisa.
Unajua yule ni mtu wa mwisho duniani kwenye ulimwengu. Wa kwanza Mungu, wa pili yeye. Sijui umenielewa?
Kabisa. Kabisa.
Brigedia mkuu wa majeshi, yani mkuu wa majeshi komando.
Kabisa.
Kwa hiyo yani nimefurahi, fursa kubwa nimepewa.
Raia namba moja wanasema.
Fursa nimepewa kubwa, hata mkinuna ongeeni mnataka kuongea. Tayari nimesafisha nyota. Hata leo nikikoa nikisiponekana siku moja mama anajua mwanangu anaumwa namtaka. Ndio hivyo muelewe. Kwa hiyo lazima nilinge, najivunia. Sijivunie elimu, najivunia elimu duni ya kimtaani.
Kabisa. Connection unayo.
Nilikuwa mwanaharakati wa ukweli na mpaka sasa hivi naendelea kuwa mwanaharakati wa ukweli na muhamasisha mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia oye. Alipo mama na sisi tupo na mama.